Watu wanne wameripotiwa kuuawa kwenye mji mkuu wa Yemen, Sanaa, katika mashambulizi mapya ya anga yaliyofanywa na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia. Hayo yamethibitishwa na shirika la madaktari wasio na mpaka MSF ambalo limesema hospitali zake mjini humo zimepokea maiti za watu hao waliouawa pamoja na watu 48 waliojeruhiwa katika mashambulizi. Awali, shirika la Umoja Mataifa la kuratibu msaada wa kibinadamu lilikuwa limearifu kuwa mashambulizi hayo yaliwaua watoto watano. Taarifa ya muungano huo unaoongozwa na Saudi Arabia iliyotolewa kupitia kituo cha televisheni cha Al Arabia imesema mashambulizi yao yalilenga maghala ya silaha ya waasi wa Kihuthi, lengo likiwa kuwazuia kufanya vitendo vya uchokozi. Lakini shuhuda mmoja, mkazi wa mji wa Sanaa, amesema madege ya muungano wa Saudi Arabia yalipiga mabomu katika mitaa yenye msongamano wa watu na kusababisha moto na moshi mkubwa na kuharibu mali za watu. Shuhuda huyo amesema shambulizi hilo katika mitaa ya Hael na Raka lilikuwa kubwa kiasi cha kuifanya miamba na mawe kuruka hewani. Iran ambayo ni mshirika wa waasi wa Kihuthi imelaani vikali mashambulizi hayo na kuzitaka taasisi za kimataifa za kusimamia haki za binadamu kuingilia kati na kuzuia marudio ya hujuma kama hizo.